Saumu eh! Saumu, hebu leta hilo jagi la maji hapo, nataka kuondoka. Si nimekutuma Saumu, mbona urudi? Si uniletee Saumu? Kwani vipi? Mimi nakutuma yani wewe unyamaza tu, lakini una adabu wewe mtoto wewe. Hebu mimi usiniletee, njoo twende huku. Mimi nakulea nikulea tangu mwanzo, lakini sasa naona adabu zako kidogo. Katafute baba na mama huko, nenda. Nenda. Nenda katafute baba na mama. Yaani waniona mimi ni mjinga tangu siku hiyo zote. Haya, chukua nguo zako, weka. Haya, nenda.
Wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha.
Wewe msichana vipi?
Naishi na shangazi yangu akanifukuza.
Sasa amekufukuza ndio umekuja kukaa hapa njiani? Mama yako namjua? Baba yako? Sasa basi. Hebu simama. Mimi sasa hivi ninakuchukua twende mpaka kwa mke wangu. Utaenda kuishi na mke wangu. Umesikia? Ulikuwa unasoma? Hata shule ilikuwa haijakupeleka. Ni sawa mama. Mimi naenda na wewe mpaka kwangu na utaenda kuishi na mke wangu.
Nimebaki peke yangu,
Ni sawa? Basi usilie. Sawa mama. Ah, twende.
wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa ni wenzangu wapate furaha.
Yes, Mr. Ali Daddy. Niambie. Kwema. Mambo fresh. Yana sana. Siku nyingi sana. Sijui una mambo gani ambayo yani yamekupoteza siku nyingi tu watu.
Kaa. Tulia hapo.
Nani lakini mume wangu huyu?
Mke wangu, nimekwambia pika tule, nitakuelezea huyu msichana. Ni sawa? Usiwe. Wewe mke wangu.
Na mume wangu.
Hebu njoo kidogo hapa. Achana na hiyo nani nikuambia mama. Sasa mke wangu, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Kwa sababu wakati naingia hapa nilikuwa umepanic kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto tuache nikuelezee vile ambavyo ilikuwa. Mimi nilikuwa nimetoka kwa mishemishe zangu. Sasa nikawa narudi nyumbani. Nilipofika njiani nikampata huyu mtoto analia. Anka kwenye njia na analia. Ikanibidi mimi kwa roho yangu ya huruma nisimame na nimuulize tatizo ni nini. Huyu mtoto akanielezea, akaniambia amfukuzwa na shangazi yake. Amfukuzwa na akaambiwa aende akatafute wazazi wake walipo. Sasa basi, huyu mtoto hajui mama yake wala hajui baba yake. Ndio maana nimeamua mke wangu nimlete hapa tuweze kuishi na yeye. Pengine atasoma pia, ameniambia hata hajawahi kwenda shule huyu. Hebu angalia.
Sasa mume wangu, sasa wajua jambo kama hilo la tisha.
Naam.
Maana wewe utaokotaje mtu njiani alafu uje naye nyumbani, hujaenda naye hata kituo cha polisi. Akifikwa jambo humu ndani, mbona ufikirii naye mume wangu?
Ni kweli mke wangu, yote ambayo umeongea, lakini fikiria hebu wewe mwenyewe kwanza. Hapa ndani nimekaa na wewe miaka 5, hatujawahi pata hata mtoto eh? Sasa hii kama ni baraka, tushapata huyu mtoto, Kweli nimefanya makosa, nimemleta direct kwangu, sikumpeleka kwa sheria za haki. Nimefanya hivyo kwa maana wewe mtoto wangu, wewe mke wangu, huyu nataka wewe mtoto wetu, iwe siri ya mimi na wewe tuweze kuishi naye, aweze kusaidia mke wangu.
Ah, makubwa makubwa hayo. Kwa hivyo tutakuwa tuko naye humu ndani.
Nataka tuishi naye, na huyu nataka awe kama mwanao wa kumzaa, umlee, umpatie malezi yote, kwa sababu uko kwenye hali ya shida sana.
Wewe mtoto waitwa nani? Waitwa Saumu. Wewe shangazi lako ankufukuza kisa nini?
Usiogope, we mwelezee shangazi yako amekufukuza, ulikuwa umemkosea nini eh? Ama pengine amekutuma vitu au ukanani, hebu tuelezee tu, ongea tu.
Mimi alinituma maji nikakataa.
Ah, hiyo tu ndio ikawa sababu ya kukufukuza. Oh.
Hey, watoto wa siku hizi hawa.
Watoto wa siku hizi utumwa ukakataa, ukafukuzwa. Sasa mme wangu, mmekuelewa kwa hilo.
Ushanielewa nafikiri. Sasa mimi nafikiri nitatoka, nitabadilisha nguo alafu nitatoka. Huyu ningeomba sahii amenyeshewa,
Namuona.
umpatie nguo abadilishe.
Nguo za kwangu.
Kuna zile nguo ambazo nilikuwa nimezinunua wakati wewe ulikuwa umepata ujauzito ukamwaika, nikasema acha ninunue nguo special za mtoto wangu, kama unakumbuka.
Ah, kweli nakumbuka mume wangu, zipo bado.
Ehe. Sasa kama ziko zile, alafu pia kuna virinda fulani nilikuwa nimepewa na dada yangu, kuna rinda lingine lilikuwa ni kubwa, mpatie tu hilo avae.
Oh, haina shida mume wangu, kwa hilo hata usijali.
Ni sawa, ni sawa. Sasa mkaribishe, huyu ni mwanao, atakachokuwa anahitaji umfanyie, sawa
Ah, haina shida mume wangu, hata sio kwa hilo.
sawa.
Saumu, Saumu, hebu niletee chakula, mi nataka kula.
Abe mama.
Basi wewe naye hata uinami, mwangalie watoto wa siku hizi. Bismillah. Hey, nini nini? Wataka kula pia hiyo? Ah, hebu ngoja mi nile mwanzo.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia
Chakula chenyewe kidogo hivi. Utakula nini? Ngoja nile mwanzo ndio ule. Wakula babako ndo akileta.
Kwa nini haya mateso ni mimi tu? Au asiyekuwa na wazazi ndo anastahili haya mateso?
Mimi tonge moja sije kanipiga zongo.
Mimi wapi nimekosea? Mama, baba, mngenichukua na mimi tungeondoka wote kuliko haya mateso ninayopitia sasa hivi.
Tazama, tazama, tazama nayopitia.
Usiniangalie, angalia kando huko. Wataka kila mfure tumbo ama?